Karibu mwanamichezo, karibu sana. Niko na Juma Mwamba hapa kwa ajili ya kuzungumza nini ambacho kimejili kunako michezo, taarifa gani ambazo kwake zimemfikia, zimemfurahisha, lakini kubwa zaidi, furaha ni kubwa Jangwani kuhusiana na usajili wa Peter Shalulile. Wana Young Africans wengi wanaonekana kutamba mjini, hata ukija maeneo hapa stesheni kwa wana michezo, basi kijiwe kimewaka kweli kweli, kimewaka moto kweli kweli. Nini kilichofanya Peter Shalulile? Kunani kwa Peter Shalulile? Niko na Juma Mwamba hapa, tutazungumza zaidi yale ambayo yupo nayo kuhusiana na Peter Shalulile. Juma, uko vizuri?
Alhamdulillah Diki, niko vizuri. Tumeamka, wanasema kama ulivyosikia. Umeona bana, ukisoma magazeti, ukisikiza wachambuzi, habari ni kama ulivyosikia. Umesikia nini?
Peter Shalulile.
GSM kama kalewa wanasema. Maana kafanya maamuzi kama kalewa. Umeona bana. Kwa hiyo big up for GSM, big up kwa engineer. Umeona bana, bado anatuaminisha wana Yanga, bado anatupa kile ambacho tunahitaji, bado anatuaminisha kwamba yeye hajaja kwa bahati mbaya. Umeona bana. Selection anazozifanya ndio mpira unavyotaka. Kwa hiyo niliwahi kukuambia mwanzoni, tulianza na kocha, umeona bana, ule mshindo wa kocha wanaokuja, mimi nilikwambia Diki, na wewe utakuwa shahidi kwamba wanaokuja itakuwa ni balaa. Kwa maana gani? Tunajenga timu. Tunajenga timu kwa maana gani? Tuna mashindano ya klabu bingwa hapo. Umeona bana, ukiachilia mbali na ligi hatuwezi kufanya masiara. Tunaona wenzetu jinsi wanavyosajili, mpira ni hela na hela inaonekana sasa hivi. Niliwahi kuambia mwanzoni kwamba Yanga sasa hivi tumetoka kule ku underdog, umeona bana, tunawafuata wakubwa jinsi wanavyofanya, wanavyotumia hela na sisi tunafuata mifumo hiyo hiyo. Tajiri tunaye, umeona bana, mtu wa assessment tunaye na anazidi kuonyesha kile ambacho Mungu amemjalia. Tulianza na Aziz Ki kipindi kile milioni 400, Simba walimfuata wakashindwa, umeona bana, kupitia Barbara Gonzalez. Umeona bana, walimshindwa Aziz Ki wakamshindwa na Adebayo. Nini mkono wa bilika, umeona bana, engineer kamaliza, umeona bana. Tukaja tena kwa Dep milioni 700 na kitu. This time tena again tunaenda kwa mtu 1B point na kidogo hizo point 9. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri. Umeona bwana, mpira ni hela na hela inaonekana na sajili zinaonekana. Yeah.
Kwa upande wako Peter Shalulile, unaona akienda kukidhi mahitaji ya Young Africans kupitia hiki tu cha usajili kimewashtua watu kwenye mahitaji, unaona anaenda kukidhi kwenye mahitaji ama ndo zile sajili za kuangalia tu nini ambacho tukifanya kwenye dirisha la usajili na sisi tuchukue nafasi katika majukwaa tofauti tofauti ya habari?
Ukiangalia profile ya huyo mtu, status na legacy aliyoifanya, unaona kabisa hujabahatisha, kwa sababu unamtaja Peter Shalulile, ukimzungumzia unamtaja MVP mara karibuni tatu kwa South Africa. Umeona bwana, ukienda kwenye klabu bingwa, umeona bwana, kwa klabu yake na kadhalika. Umeona bwana, pia ni goal getter mzuri. Umeona bwana, kama unamfuatilia vizuri huna shaka naye, kwa sababu tunakuja usajili ni kitu chengine, matokeo ni kitu chengine, lakini sisi matumaini yetu na target yetu afanye kile ambacho tumekiona, that's why tumemsajili. Unaona bwana. Kwa hiyo kama akiferi itakuwa ni issue nyingine, japokuwa hatutegemei.
Lakini namna ambavyo unamtazama Peter na namna ambavyo unalitazama soka la kisasa, kigezo cha umri kwa Peter Shalulile inaweza kuwa ni kikwazo cha kufanya makubwa hasa kwenye ligi yetu na kimataifa zaidi, kwa maana Young Africans inaonekana kimataifa jicho lake ndo linaangalia zaidi.
Wakubwa wamemtema, kwa kumtema kwa wakubwa kwa sababu wao na selection zao na level zao, kwa sababu ndo maana hata ligi zina namba. Kwa namba yetu, ubora wa namba yetu yule anacheza. Uliona kina Chama wamechemka huko, kina Berkane wamekuja hapa wamecheza. Kwa hiyo kinamba mimi sina shida kubwa sana, kwa sababu ukiangalia na interview ya usajili ambao tumempa, haiwezi ikaleta usumbufu. Kwa hiyo atacheza na matumaini hayo, ukiachilia mbali na huo umri, kwa sababu ukiangalia 32 hiyo, ukimpa kama miaka miwili mitatu bado anaweza akakupa kitu kwa ubora wa ligi wetu, wa ligi yetu na namba vile vile. Yeah.
Lakini kuachwa kwa Mamelodi Sundowns inaweza kuwa ni alam mbaya ama nzuri kwa upande wa Young Africans.
Kwa level ya Mamelodi, kwa kumwacha yule ni sahihi, kwa sababu kuna watu zaidi ya yule. Umeona bwana, ukiangalia kibajeti ya hela yao, umeona bwana, wametuvuka. Sajili wanazochagua wametuvuka, wana watu karibuni bilioni 3 pale au bilioni 6 mpaka bilioni 10. Sisi ndo tunaelekea huko. Kwa hiyo kutuachia mtu kama yule kwetu sisi ni lulu. That's why unaona watu wamefurahi. Umeona bwana. Na mimi jana nimeongea na Simba wenye akili zao timamu, mshtuko mkubwa sana. Wanasema huyu engineer sasa huu ukatili unaokufanya sijui ana target gani. Umeona bwana. Ukiachilia mbali Simba wa juu juu, lakini Simba wenye akili zao timamu mshtuko ni mkubwa sana.
Lakini mimi niwaambie target yetu sisi ni klabu bingwa, sio wao, kwa sababu wao hapa ndani si Azam, si wao, hatuna nani, hatuna mpinzani. Umeona bana. Kwa hiyo kwa Mamelodi kumwacha yule sio big, big issue. Ila sisi kumpokea sasa, muona ndo sherehe sherehe kama unavyoiona. Yeah, atasaidia.
Lakini kwa namna ambavyo unaziona sajili za hivi sasa, hasa kwa hivi vilabu vikubwa ambavyo ni shindani hapa Tanzania, macho yamelenga sana South Africa. Kuna kipindi fulani macho yalilenga sana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ila hivi sasa macho yanaelekea South Africa. Kuwa na walimu wenye taaluma kutokea South Africa na wa South Africa ndo wamepelekea kidogo soka letu litie macho zaidi upande wa South Africa, vipaji vyao.
Unapotaja South Africa ni moja ya nchi ambazo kusini mwa Sahara ambazo ziko very competitive na wenzetu kaskazini. Umeona bana? Wana heshima kubwa, umeona bana, na sasa hivi ni mabingwa. Unapomtaja mtu kama Al Ahly, umeona bana, ukimtajia Mamelodi anaogopa, najua. Ukimtajia Orlando anaogopa, umeona bana, na kadhalika. Kwa sababu gani? Wame achieve kidogo, kuna mambo na wametupita. Pili ni maendeleo, kwa sababu zamani hiyo unasema kwenda Rwanda na Congo ilikuwa ni ile zile sajili za shilingi 50. Zamani ulikuwa na milioni 100, milioni ngapi unapata wachezaji wawili watatu. Mifano ipo akina Niyonzima tuliwachukua kule. Kwa hela kama hizo ambazo na change unabaki nayo. Lakini sasa hivi ukitaka kweli matokeo ya maana, umeona bwana, lazima uweke hela. That's why nimekwambia tumejaribu kwa kina Aziz Ki kipindi kile, tukaja kina Dep, umeona bwana. This time tupo kwa Shalulile. Nini maana yake? Tunaona aggressive na improvement tunaipata. Tumejifunza kwamba mpira ni hela, mpira ni sajili. Huwezi kufanya kukubahatisha kwenye hizo sajili na kupata matokeo. Ukitaka kupata matokeo, eka hela, sajili watu wa nyumbani na watu wapo, unaona bwana, ndio maana tumejaribu. So kutoka Kongo, Rwanda, umeona bwana, na Uganda kidogo, sasa tunapanda juu na chini. Umeona bwana, ni maendeleo. Kwa hiyo South Africa ni moja ya nchi ambayo imepiga hatua kubwa na ni majanti, umeona bwana, kwa Afrika, umeona bwana, kwa vilabu vyao pamoja na national team. Yeah.
Ukiangalia kwa usajili wa Peter Shalulile, kuna sajili ambazo zimefanyika za nje ndani ya Young Africans. Wachezaji watatu walitangazwa kwa pamoja, lakini Peter Shalulile imegusa sana na imeshtua sana. Naweza nikasema ni moja kati ya usajili hapa Tanzania mpaka hivi sasa ambao umezungumzwa sana na ni muda mchache tu kutoka siku ya jana kutambulishwa
Kwanza ukitaja profile ya mchezaji, ile status kama status ni nzito, CV zake ni nzito. Umeona bwana? No doubt East Africa na kati hakuna mtu mwenye status yake. Umenielewa bwana? Kwanza kwa value, sidhani kama kuna mchezaji ambaye ana value kubwa kuliko yeye. Umeona bwana? Pili, ile status yake ya uchezaji pamoja na alichokifanya, umeona bwana, kuwa MVP na kadhalika, umeona bwana, hakuna. Kisha kuwa MVP mara tatu kule, umeona bwana, hakuna, umeona bwana. La pili, hiyo status ya value, umeona bwana. Ukiwauliza hata wachezaji thamani yake, ukiwauliza hata wachezaji wenyewe wanakuambia, kwa sababu hata kwenye timu mmoja mmoja wanajua na huyu ni mkali, huyu sio mkali, umeona bwana.
yake.
Kwa hiyo tumevunja rekodi kusema kweli. East Africa, na ukiuliza Kenya, ukiuliza Rwanda pamoja na Congo, sidhani kama kuna mchezaji ambaye ana value. Na huu mshtuko nikwambie sio ndani, mpaka nje watu wameshtuka. Umeona bwana. Cha pili, huyu mchezaji mwenyewe wakati anapata machaguo ya ofa timu tatu hizi, nasikia alituangalia sisi. Umeona bwana ukubwa wetu. Umeona bwana, akafungua faili kwamba bwana huyu ndio achukua Super Cup. Umeona bwana, tunampiga Kaizer Chiefs pale goli 4 kama unakumbuka, mpaka wa South Africa wanashangilia. Ule mpira ambao tulipiga pale, nafikiri ni moja ya chachu yeye imempelekea kuja kujiunga na sisi. Yeah.
Kwa namna Juma ambavyo tukitizama hivi sasa, Simba anafanya usajili, Young Africans anafanya usajili, Azam anafanya usajili, Singida Black Star wawakilishi hawa kimataifa. No doubt kwa wote ambao wanafanya usajili. Kwa upande wa Young Africans tumeshazungumza. Vipi kwa wengine? Unawaona kwenye usajili wa ushindani hasa kwenye michuano ya kimataifa?
Yaani licha ya kimataifa, ukifanya tu simple analysis ya haraka haraka kwa hizi sajili tu unaona kabisa Yanga tayari ashapiga knockout kabla hata kuingia kwenye game. Umenielewa?
Yaani kabla mechi jana.
Yaani kabla tu. Si umenielewa? Yaani kabla tu unaona kabisa Yanga tayari bingwa. Hapo tujaingia kwenye michuano. Umeona bwana? Nini maana yangu? Kwa sababu nimekuambia ukiwauliza Simba wenyewe akili timamu wanaona kabisa huyu anasajili, huyu ana play. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nimekuambia sajili ambazo tumezifanya, competition yetu kubwa sisi ni klabu bingwa, sio ndani. Sisi umenielewa, sio ndani, kwa sababu Ukiangalia ambazo chaguzi ambazo tumeziingiza, yani zile mashine au zile battalion ambazo unaona kabisa za kivita zile. So masiara, ndio maana nimekwambia hata ujua mwaka huu nilikwambia msemaji alipewa principles za kivita za kuongea. So unaona haijakuwa bwaku bwaku kidogo. Umeona bwana kwamba ile secret na privacy imekuwa ni kubwa. Umeona bwana, ndio wakubwa wenzetu wanafanya. Pub mmeshtukizwa, hata nyinyi waandishi wenyewe mlikuwa mnaenda airport mnasema mnasubiri mchezaji huyu, unashangaa mmeenda leo mchezaji kaja kesho. Kuna vitu vingi mmeenda mchomo. Umeona bwana. Kwa hiyo tumekuja kikubwa, hatuna masiara, umeona bwana, tusubiri tu mashindano yaanze.
Kwa wanaosema amekuja kwa ajili ya kampeni kuelekea mkutano mkuu na uchaguzi, hii imekaaje? Yaani bado watu hawajaamini kama kweli Peter Shalulile atacheza Young Africans.
Kampeni hiyo alifanyaga Simba kwa yule mchezaji wa Uganda yule, wakaaminishwa, unamkumbuka yule?
Kwa vizuri.
Yanga huwezi kufanya mambo hayo. Unatujua si watu wa misimamo. Huwezi kufanya masiara hata kidogo. Kwa sababu hii shangwe na congratulations waliopewa engineer pamoja na GSM, alafu ije kuwa ni blunder, haya itakuwa balaa kubwa sana. Washakupongeza na kila kitu. Hiyo alifanywa Simba na akijatokea kitu. Yanga huwezi kuwafanyia hao masiara hata siku moja. Yaani iwe kwanza kampeni gani? Kwa sababu sasa hivi hamna kampeni. Yaliyofanyika yani ni kama kukamilisha ratiba tu. Engineer unamfanyia kampeni gani? Wale wajumbe unafanya kampeni gani? Wanafanya kwa sababu ni moja ya katiba inasema nini. Lakini akina Ngai, akina nani, wote yani ndo battalion ambayo imetupa mambo. Umeona bana? Labda hii selection ambayo imeongezeka ya kina Priska Kishamba kwa sababu tumeangalia agenda pale kubalance at least, lakini waliobaki ni wale wale tu. Umeona bana? Kwa hiyo hiyo lugha ya kusema wanakuja kufanya kampeni, kampeni ipi? Umeona bana? Huwezi kufanya kampeni kwenye uhalisia. Ni moja ya sajili bora sana Yanga imefanya, ni unyama mkubwa umefanya kabla hata nani watu washaanza kublow. Umeona bana? What if mashindano yakianza? Umeona bana? Kwa hiyo unaona tuna progress kubwa sana. Yeah.
Vipi namba 6 bado, lakini inasikika mchezaji wa kimataifa mwingine bado, na wanasema itakuwa hatari zaidi kuliko hata hii. Hii imekaaje Juma?
Yaani nakwambia unyama alofanya engineer ndo anadhihirisha yule jamani mtu wa mpira. Umri wake ukiangalia mambo anofanya ni tofauti. Ni tofauti. Sasa wale walikuwa wanasema rais anasajili sijui nini na nini, wanazidi kublow. Umeona bana? Walikuwa wanaongea kama sio lai, wanatupangia masharti, wanazidi kublow. Umeona bana? Hiyo imekaa kiukatili mzee kama unavyosema, kwa sababu ukiangalia mwanzo wa kocha mpaka tulipofikia bana, yani mimi kama leo ukipanga vikosi mzee, kila kikosi tutakachokipanga na batali nzio ongeza kina Mzize, kina Okelo, kina nani, bana acha bana. Nafikiri tunaopata ule mpira wetu wa Gamondi ule kwamba Yanga inacheza no pressure. Sio kama Yanga ya juzi una roho mkononi. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema sana. Yeah.
Nikushukuru sana Juma.
Asante sana Liki.